Majeshi ndio yaliyobaki. Na tunapambana na jeshi sasa hivi. Na sio jeshi in such, tunapambana na wahuni wa wezi wa mali za serikali, mali za umma. Na ndio maana wanatumia dola. Huwezi kwenda kuniambia unafungia chama cha siasa, unafungia ofisi. Kama hao wanadai kwamba kuna mali ya mgawanyo, aliyekuwa anasimamia mgawanyo ni nani? Wao ndio waliokuwa madarakani. Leo hii unakuja kumdai mtoto ule mkabidhi ofisi leo, unamwambia kwamba kuna mali ambazo hazikugawanywa sawa. Ni mali zipi hizo? Alafu kama unadai mali, unazuiaje reform? Kwa nini uzuie reform ili hali unadai mali? Kilichotakiwa kudaiwa pale ni mali na ziainishwe ni mali zipi, na sio kuzuia chama kufanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo naona huo ni uhuni na kutapatapa kwa siasa.
Wengi wanaodai wanasema kwamba zinapaswa kugawanywa kwa sababu mwanzo aliyekuwepo nadhani mtu wa fedha yule mama walienda kufungua kesi mahakamani. Hili kwenu lina wafanyaje kama Chadema kwa siku za mbeleni? Unaiona Chadema wapi? Kwa sababu ni kama vile mali huenda zitagawanywa.
Kwanza kimsingi mali kuu ya Chadema ni wanachama, sio mali, sio majengo. Kwanza sisi tunaendesha chama kwa kuchangisha. Mpaka sasa hivi CCM wamechanganyikiwa kwa sababu hela tunayo, wamezuia ruzuku na bado tunaendesha chama. Tuna uwezo wa kuchangisha na kujenga majengo mahali popote pale.
Nje na hilo sasa, Mbowe anatajwa huenda kwamba ndiye anadhamini genge hili la G55 ambao sasa hivi wameenda Chauma.
Hatuwezi kudhibitisha kwa sababu hajaongea yeye chochote, hajafanya chochote, lakini lisemwalo lipo. Amekaa kimya sana. Akiwa kama kiongozi mkuu wa chama kwa miaka zaidi ya 20, alipaswa atulize wimbi. Kitendo cha kukaa kimya kinasababisha hisia nyingi kwa wananchi. Kwa hiyo anapaswa asimame yeye mwenyewe atoe tamko.
Wewe unataka Mbowe afanyeje?
Asimame kama baba, akemee uovu unaoendelea au aseme ya moyoni mwake, asikae kimya.
Nani sasa?
Mbowe mwenyewe ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa Chadema.
Kwa nini migogoro ilianza tu baada ya Lissu kuwa mwenyekiti?
Inaonekana kulikuwa kuna makubaliano na chama dola. Makubaliano hayo yamefeli. Na aliyeingia hataki negotiate za gizani. Amekataa. Na wao wanapenda sana vikao vya gizani.
Ukimtazama Heche huyu ambaye sasa hivi ni makamu mwenyekiti kwa sasa na kabla, amekuwa mkubwa na tishio zaidi ama amekuwa kawaida?
Ni kama Yanga walivyomsajili Mayele, hawakujua kama atakuwa hivyo. Kwa hiyo hii ni tishio na hawakutegemea, na ndio maana wanatafuta kumuua. Ile ni zaidi ya Mayele, tutauza mpaka nje sasa.
Kwamba viwango vya Heche ni hatari.
Ni hatari kuliko hata wakati tunampa hiyo nafasi hatukutegemea. Lakini amekuwa more fire, hatukutegemea, tulichelewa. Lakini ni wakati mwafaka, tutatoboa.
Unamwambiaje Heche?
Nawaambia kabla ya Heche, nawaambia wananchi wasiogope, ama wimbi ni madogo sana na tutavuka, tutashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu tuko upande wa haki. Heche namuomba na naomba wananchi waendelee kumlinda kama ambavyo Igunga walinifurahisha juzi, na jana nimetoka Igunga, jana nimeingia leo alfajiri. Wananchi wamenifurahisha sana. Wananchi wa Arusha na hasa Tanzania waache woga. Kiongozi wenu mnayemwamini mkiona analetewa mashambulizi ya kihuni, tuwadhibiti kama ambavyo Igunga tuliwadhibiti juzi. Tuna uwezo wa kuwadhibiti. Na Arusha mnajulikana kwamba ni watu wa upinzani. Tuwadhibiti wahuni. Lakini zaidi ya yote niwaombe vijana ambao wanakubalika kutumika. Yule kijana juzi alijieleza kwamba alitumwa na mkuu wa wilaya eti wafanye vurugu na kuumiza watu, endeni atapata ajira. Hakuna wakati wanafanya ule uhuni pale, hakuna askari alionekana hata mmoja. Wale mlitumwa, msikubali kutumika kihuni, mtakufa, mtaumia. Teteni haki. Vijana, teteni haki, teteni taifa hili. No reform, no election. Semeni wote kwa pamoja, no reform, no election. No reform, no election. Mpaka kieleweke.
Bado natamani kusikia vitu vingi kutoka kwako.
Uliza.
Lakini mwisho kabisa, hii tone tone hii unadhani inaweza ikafanya chama kikasimama?
Yes.
Au ndo itanunua ile ugonjwa ilitajwa?
Mpaka sasa hivi imeonyesha matokeo. Kwani ilifungiwa lini? Kwa sababu kwanza ile yenyewe alikuwa anatoa ni almost milioni 105 kwa mwezi. Lakini ukiangalia mkutano mmoja unagharimu zaidi ya milioni almost milioni 20. Tumeshafanya mikutano mingapi? Piga hesabu mwenyewe. Kwa hiyo unaona tone tone ni kiasi gani linaweza kuinua. Yaani wanasema ndondondo si chururu. Kidogo kidogo cha wengi ni bora kuliko kimoja cha mpuuzi mmoja anaweza kutunyanyasa kama msajili wa vyama anavyotunyanyasa.
Ananyanyasaje?
Wanakuambia mtu akikunyima uchumi Anataka ukampigie magoti. Sasa sisi tumekataa kupewa ugali na wenye dola ili tuwapigie magoti. Tunatengeneza ugali wetu wenyewe. Kwa hiyo Tone Tone hii ikishirikiana na wananchi wote tunaweza kusonga mbele zaidi ya hapo.
Na upande wa Chauma wanasema huenda inaweza ikawa kama chama kikuu cha upinzani, unaamini hivyo?
Wanajaribu kukifanya hivyo, lakini ukimwona kobe juu ya mtu amepandishwa kabisa. Yaani Chauma haina tofauti na kobe aliyewekewa gundi, jua likiwaka itayeyuka tu. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Fedha za Chopa wanapata wapi wale?
Ndio maana nakwambia ni gundi ya kuazima. Hiyo ni gundi, ngoja jua liwake.
Eh?
Hiyo ni gundi wamewekewa. Ukiona kobe ana mabawa kawekewa gundi. Jua likiwaka itayeyuka tu.
Kwa hiyo unawaambia nini Chauma sasa?
Mzee Hashim Rungwe alikiri mwenyewe kwamba hawana fedha ya kuitisha mkutano mkuu. Lakini ghafla ikaonekana ameitisha mkutano mkuu na ubwabwa wa kutosha. Atuambie ile ametoa wapi? Kama jana ulikuwa huna, leo umeitoa wapi? Kuna wafadhili walioko hapo nyuma wanamsukuma. Lakini nakwambia inakata kwa sababu matokeo waliokuwa wanatarajia kutoka Chauma hayapo. Hawajaona impact, haijaonekana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wameanza kurudi mmoja mmoja. Watarudi wote. Hii ni ngome kuu, yani Chadema ni dude kubwa, uongo peoples.
Power.
Peoples.
Power.
Chadema ni dude kubwa sana, hata ukiondoka utatamani kurudi, wanarudi wote.
Hakika.
Majina yako unaitwa?
Naitwa George Kombe, ni katibu wa Chadema kata ya Sinoni na ni mgombea udiwani aliyedhulumu, ila sasa hivi siko tayari kudhulumiwa na nailinda kura yangu kama mboni yangu. Asanteni sana.
Kwisha.